Baadhi ya wasanii na waombolezaji mbalimbali wamemuelezea kwa huzuni mwimbaji mkongwe wa taarabu aliyetikisa Afrika Mashariki kwa sauti yake murua na tamu, Shakila Saidi aliyefariki dunia jana usiku wa kuamkia leo kwa umahiri wake kutokana na jinsi alivyokuwa akiimba.
Bi Patricia Hilary ni mmoja wa wasanii walioimba pamoja na Bi Shakila, ambapo ameelezea kwa huzuni kifo chake, akisema kuwa alikuwa mhimili mkubwa katika muziki wa taarabu na ni msanii ambaye aliheshimu kazi ya kila mmoja.
Fanya kazi nzuri sana kwa miaka kadhaa mpaka alipofikia mahali naye amestaafu, lakini bado JKT ikiwa na kazi kubwa, tunamuita, tunafanya kazi.
Nini ambacho unakikumbuka kutoka kwake ambacho huwezi kukisahau kinakuumiza katika muda ambao mlifanya kazi kwa pamoja?
Alikuwa ananiambia, Patricia, naomba ufanye kazi na mtu yoyote mwenye nacho na asiyekuwa nacho, akikufuata kufanya kazi basi kubaliana na hiyo hali.
Naye Noah William ambaye alifanya naye kazi wakati wakiwa katika Jeshi la Kujenga Taifa JKT anaeleza jinsi Bi Shakila alivyokuwa mtunzi mahiri katika tasnia hiyo.
Nimefanya kazi na marehemu Shakila nikiwa mkuu wa utawala katika kundi la taarab la JKT. Kwa hiyo mama Shakila marehemu nimekaa naye sana, nimefanya naye kazi kuanzia 1995. Ni muda mrefu kidogo, na nimestaafu jeshi 2007. Kwa hiyo ni karibu miaka 10, 11 hivi. Kipindi nilichokuwa na marehemu Shakila Saidi, nilimfahamu kwa jinsi alivyokuwa anaweza kupenda kazi yake. Alikuwa ni mama ambaye alikuwa anafanya kazi kwa kujituma.
Ni miongoni mwa watu ambao walikuwa naimba nyimbo nzuri. Niseme kwamba kikubwa nilikuwa naimba taarabu yenye star, taarabu asilia. Ni taarabu ambayo kwa sasa hivi waimbaji wa taarabu waliokuwepo hawaimbi taarabu ya hivyo.
Akizungumzia kushtushwa na kifo cha Bi Shakila, mtoto wa pili wa marehemu Halifa Khatibu amesema kuwa alipata taarifa za msiba huo kuwa mama yake Bi Shakila amefariki baada ya kudondoka ghafla wakati akifanya usafi nyumbani kwake Charambe jijini Dar es Salaam.
Jana kwenye saa 2 kama kasoro nipigiwa simu na mdogo wangu mmoja ambaye anaitwa Rashidi, akanambia, bwana kaka, ya Bi Shakila amefariki. Tatizo nini? Anasema bwana ametoka kusali, akaja akatoka nje akawa anafyagia tu, hapo hapo akadondoka. Uzuri kulikuwa kuna watu wanachota maji na mdogo wetu mwingine Adija alikuwepo, basi wakamnyanyua kumchukua kumpeleka hospitali. Dokta akamwambia bwana jamani, huyu ameshafariki.
Katika uhai wake Shakila alitamba zaidi katika vikundi vya Lucky Star na Black Star za Tanga pamoja na JKT Taarab ya Dar es Salaam na nyimbo kama vile Kitanda Katikati, Macho Yanacheka, Moyo Unalia, Mapenzi Yamepungua, Kifo cha Mahaba na nyingine nyingi.
Nenda nateseka, nalia na njia, nenda nateseka mimi nalia na njia, siku zitafika kukugeukia, siku zitafika kukugeukia.
Fred Mwanjala, Dar es Salaam.